Panda juu. Toka toka kwa njia.
Twende ndani.
Panda juu. Chap chap. Panda juu haraka haraka. Panda juu. Chap chap.
Twende.
Chap chap.
Twende.
Toka toka toka.
Hebu fungue njia hapa. Toka.
Naona simame sisi wote tushangilie. Karibu Profesa, karibu kabisa, tushangilie kwa shangwe. Amen. Karibu sana watu walona na PS. Profesa karibu na daktari, karibuni, karibuni kabisa. Asante, welcome. Karibu, karibu sana baba wetu, karibu sana. Karibu sana. Tupige makofi tena, karibu sana. Thank you very much. Karibu, karibu. Asante.
Haya, tuingie, tuingie. Okay, Bwana asifiwe. Nafikia tumengoja mzee na tunashukuru Mwenyezi Mungu amefika salama salamini. Bwana asifiwe. So ni jukumu langu kuuliza mwana wa Roy omba kwa mzee. Fika tafadhali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa ajabu, tunakushukuru Baba vile umetoa watu wako kutoka Nineve hadi wamefika hapa kwa ajili ya baraka. Asante kwa kumuongoza askofu Baba, tunamuweka mikononi mwako Baba. Tunajua kila jambo linapofanyika, tunasema ni asante kwa uongozi ulio mzuri, asante kwa kazi ambayo unamfanyia Baba. Tunapokuwa hapa tuko chini yake Baba. Nimepewa maombi haya niweze kuomba, naomba nikiwa chini yake Baba. Mambo yote yanayoendelea hapa, mfalme, utakuwa Mungu wetu. Mipango yote inayokuja kinyume upate kuondoa. Shetani muovu ambaye anaandama bishop kila wakati anapofanya kazi yako wanamuonea wivu na nani mambo yake shetani ipate kushindwa. Shetani muovu ambaye anamfuata kwa kila njia, nami nakemea ipate kushindwa. Baba, simama naye katika kila njia, uzidi kumpa neno lako ili Baba.
Nishikie. Nisikie hii kwanza. Nisikie nakuja.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu wa nyumba ya Israeli, tunakushukuru maana wewe ni Bwana. Juu na chini, wewe ni Mungu wetu pekee ambaye tunaweza kuinamia na kukutukuza, maana wewe ni Mungu uliyetuumba Jehova, unatujali na unatuhifadhi. Asante sana Jehova, tumeshukuru kwa uwezo wako, tumeshukuru kwa utukufu wako Jehova, kuleta baba wetu kanisani na mama yetu. Bwana Yesu, asanti kuwalinda na kuwaongoza, asanti kuwakingia maadui Jehova, asanti kwa wema wako Jehova. Wamefika kanisani mtakatifu, pahali tunangoja kunyunyizia baraka. Mtakatifu, uwe Mungu pamoja nasi. Kama kuna jambo inaweza kufanya tusipate baraka, na ikemea katika jina la Yesu Kristo na ishindwe. Mtakatifu watakatifu, udhaifu wa binadamu mtakatifu inaweza kuwa ndani yetu tukose baraka siku ya leo, na ikemea katika jina la Yesu Kristo na ishindwe. Mapepo ambaye haikubarikiwa katika ukoo wetu Jehova inaweza kutuzuia baraka katika jina la Yesu Kristo na iondolewe. Asante sana Baba Mtakatifu, mkutano iko mkononi mwako ikiongozwa na baba wetu kupitia Bwana Yesu kumpatia majukumu ngumu ambayo ni ya kutulinda Jehova, ili mwili wa Kristo iweze kusimama. Asante King wa Jerusalemu, tuko na mama ambaye ni mama wetu. Asante sana Mtakatifu, tunashukuru kuwaona wakiwa na uzima, tunashukuru kuwaona vile umewahifadhi. Jina lako na lipewe sifa. Tuko hapa Bwana Yesu, tuko na kiu ya baraka. Tupatie Bwana Yesu tuweze kujua wewe ni Bwana. Majia yetu ifunguke, watoto wetu wasome wamalize masomo na wapate kazi Jehova. Tuache kudharauliwa, tuache Bwana Yesu kudharauliwa. Jina lako liweze kusimama. Israeli ni mwamba, uwe Mungu wetu Jehova. Tunajiachilia kwako tukikukaribisha hapa Jehova, uwe Mungu pamoja nasi, utende kazi na mtumishi wako kwa uwezo wa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, nimeomba.
Okay. Tafuta nafasi mkae chini, sababu tunaanza tayari. So nitasalamia madhabahu ya Bwana Profesa wa Jamhuri ya sehemu ya pili, mama wetu daktari, makohani wote na wasalamia Kristo mlembe sana. Mlembe wenu, mlembe nao. Bwana asifiwe. Nitaenda kwa haraka sana sana sababu naelezwa kwamba tayari wachungaji watu wamesalamia. So sababu ya saa, tafadhali Chief Ministers simameni tu mahali huko. All Chief Ministers just stand. Chief Ministers tuko wote? Okay. Kwa niaba sababu ya mwenyeji nitaongea tu kwa niaba kwa dakika 3 tu, alafu tuweze.
Na registration na 1250, na mtapata maelezo zaidi kupitia hapo. Mubarikiwe.
Bwana asifiwe. Hamjamboni wote. Ningependa kuambia pastors tafadhali, kuna assemblies katika Nairobi County ambao tutapata message yao ya 10%. Bwana asifiwe. So kama wewe ni pastor na 10% haiko kwa assembly yako, hiyo assembly yako tutadeclare kwamba haina kiongozi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama sijapata ripoti yako ya 10%, make sure kesho kabla saa 3 nimepokea ripoti yako ya 10%. Hallelujah. Ya pili nakuja kwa ajili nafasi ya sadaka ya Ijumaa. Viongozi na washiriki wa vijiji mmeifukia sana kwa ajili ya wakati. Naomba pastors tafadhali mfuatilie. Sadaka ya Ijumaa sio ya kuweka kwa hazina, Make sure inapoingia inafika, na kama unajua unaenda kazi, hakikisha umepeana sadaka yako Ijumaa. Wewe sema kwamba ni Mwisraeli wa Nineve na sadaka ya Ijumaa hautoi. Bwana asifiwe. Hakuna kisingizio kusema kwamba unaendi kazi, tumia mzee kijiji wako apeane, ama uko na haki ya kutumia askofu mkuu direct pesa ya sadaka ya Ijumaa. Mungu awabariki. Naitwa Reverend Charles Okech, Senior Administrator, Spiritual Finance.
Mrembe Israeli, mrembe tena, mrembe na furaha. Kwa majina naitwa Samuel Owaga Uturo, Sector Elders Express County. Wazee wa vijiji wote hapa Nairobi tunawaomba mfanye muende makao makuu, mwapishwe, mfanye kazi kamili na mbarikiwe.
Askofu wetu, mama daktari, mkubwa wa makuhani, PSA, na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Kanisa kwa jumla, na msalimu kwa jina la Yesu. Mrembe, mrembe, mrembe. Mimi nikisimama hapa nasimama kama organizing secretary wa media department Nairobi, Nineve headquarter. Tunajaribu kuambia youth. Tumesema kwa mitandao, tafadhali mkiandika vitu kwa mitandao mjue mnaandika nini. Tumeandika kwa mitandao, tumesema in case kama utaandika vitu vibaya, tutafunga hiyo mitandao yote kama administrator hiyo mtandao afanye hiyo kazi. Tafadhali mjue vile mnaandika kwa mitandao. Na tunasema kama askofu iko hapa, mjue vile mnaandika kwa mitandao tafadhali. Mimi naitwa Lukas Amuli na Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salamia askofu mkuu wetu wa Nineve, mama wetu, makuhani wetu, Mrembe, Mrembe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Reverend Justus Ochieng Makoha, nikuwa Treasurer Department ya Education. Pia hapa Nairobi nashikilia kama coordinator upande wa education. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwamba darasa linaendelea na ningeomba kwamba wale wote ambaye wanafanya certificate tufanye bidii kwa sababu graduation yetu iko mwezi tarehe 30 mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa diploma na degree huenda wanaweza songa mpaka mwezi ujao. So fanyeni bidii mumalize payment zenu ya school fees ili tuanze kujipanga mambo ya graduation. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mwezi wa 7 tufanye mambo ya graduation, ya kupangilia graduation na jinsi ya kufanya vile tutasimamia hiyo kazi mwezi wa 11 tarehe 30. Bwana Yesu asifiwe. So tuweke bidii, tuingie class ili tuweze kufanya hii idara ya masomo iweze kufanyika vizuri. Barikiwe sana.
Majina ni Hezekia Rujunga Bini IT.
Wapigie makofi. Makofi kabisa.
Asanteni sana. Yangu pia nitaenda haraka. Moja ni kuhusu mambo ya class, masomo vile yule anasimamia hapa Nairobi. Ripoti tumepata hamfanyi vizuri, attendance yenu iko chini sana. Na vile attendance iko chini, nataka niwaambie kwamba kama umeingia college ukihudhuria, huwa wana mark register, na wanapo mark register attendance yako hiyo pia tuna marks ambayo pia inaweza kugrade wewe kwenda mbele. Na unapokuwa absent uingii, ujue ya kwamba utakuwa referred. Hata wale ambao mnasema kwamba mtagraduate, itategemea kama attendance yako inaendelea vizuri. Muulize huyo clerk amewahi kwenda training za college kusomeshwa. So tumepata ripoti Buruburu, especially Buruburu class, performance yenu is very poor. But Maringo, their performance is good, vile kulingana na ripoti ambayo tunaingizia kwa ofisi na mwalimu ambao anakuja. Bwana Yesu anasifiwe. La tatu ni ya kwamba KMTC, masomo ya KMTC pia inaanzishwa kirasmi na kila county bishop amepata tarehe yake ambao wote viongozi wote kwa kuanzia kijiji mpaka juu kwa level ya county Mnaalikwa, mmepewa siku yenu ambayo mtakuja, na yule ambaye anakuja kuendesha hiyo masomo na kufanya recruitment ya students ambao watakuwa kwa masomo ya KMTC katika hapa kaunti yenu ni professor ndiye atakuja. Na I'm very happy because the professor yeye pia ako hapa kama bishop wenu. Tumeweka bishops, all bishops watakuwa registrars wa hiyo shule ya KMTC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the secretary ambaye GS on behalf of the Bishop of Nairobi, najua you will facilitate hiyo kazi, ujue ya kwamba wanafunzi watakuja. Yeah, tunataka wanafunzi wawe more than 100. Ikiwa less than 100, ujue ya kwamba mtakuwa disqualified katika hiyo klasi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mjipange, na tumetuma barua imekuja, mmeambiwa registration na mmeambiwa vile mtakuwa hapa. Nafikiria kwamba hapa katika Nairobi na Kiambu, Kajiado, Makueni, Machakos, tutaanza tarehe 11, tutakuwa kule Kiambu tarehe 11, na tarehe 13 tutakuwa Kajiado. Tarehe 14 nilichukua Jumapili nikajua watu wa Nairobi nyinyi huwa mnakuwa na challenge zingine, vile tumepata vile mwalimu anasema, mnasema tumeenda kazi nini na kadhalika. So nimewapa 40 on 14 itakuwa Sunday, mtakuwa na darasa lenu la recruitment, watakuja wote katika siku hiyo. Alafu kule Makueni itakuwa on 15th, alafu tutamalizia hapo na turudi makao makuu. So hapo ndio nilipeana 4, alafu sehemu zingine tatu tatu na tukue tumepumzika. Express counties ambao Nairobi ni mmoja wao. Tunaenda kuingiza hiyo ofisi kirasmi na profesa anaenda kuombea hizo offices, na tulikata ya kwamba kila county bishop atoe 30,000 na zipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Nairobi is among ambaye haijatoa, but tulipata ripoti ya kwamba within this month watakuwa wamemaliza pesa yao kulingana na secretary vile amepeana report. Bila amepeana forms za kufanya auditing ambayo tulituma, kila pastor ako na form ya kufanya auditing. Tulitaka membership iandikwe ndani, tulitaka pia budget iandikwe ndani na tuone priorities ambazo zilipeana. Kiongozi uhakikishe budget yako umelipa, membership yako kwanza umelipa before ulipe budget. Na budget ni 1K. So mmepewa up to 30th. Hiyo ndio mwisho ambayo inafaa muwe mmetoa hizo forms. Na pastors wote na bishop wote ambao watakuwa wakiingiza hizo forms katika Nineve kwa ofisi ya profesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Right Reverend Michael Henso nikiwa presiding senior administrator. Mungu awabariki sana. Karibuni makohani kwanza, makohani. Nataka makohani wasimame. Makohani wote simama kabla ya associates. Simama, simama. Hao ni makohani. Umeona makohani wenu eh? Si umeona wapi smart? Kabisa kabisa. Basi makohani, umeona baba wenu profesa. Tuseme baba karibu. Baba karibu katika Nairobi County. Katika Nairobi County. Westlands Sub County. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Asanteni sana. Haya, GS karibu.
Okay, Profesa pamoja na daktari bila shaka muda mrefu. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi mimi sina mambo mengi ya kusema, langu ni shukrani kubwa vile Mungu ametembeza profesa pamoja na daktari PSA wametembea salama, amefika Nairobi salama, tunashukuru. Bwana asifiwe. Langu profesa, ni viongozi wa Nairobi wamekataa masomo, pastors wamekataa masomo, chief ministers wamekataa masomo. So you look on it because tumejaribu kueleza wakuje kwa mafunzo, Lakini I have almost only chief ministers karibu wanne, pastors ni karibu wanne. So I don't know the reason why hawataki masomo, na masomo haina uzee. So tunalika kila mmoja, hata kama wewe ni member, kuja masomo. Kama pastors wanakataa kusoma, kujeni msome. Kama chief minister umekataa kusoma, members kujeni msome. Malipo ni polepole na ni masomo mzuri, nafungua mambo mengi. So sina mambo mengi ya kusema, langu ni shukrani kubwa. Wana Nairobi, nafikiri kwamba kazi ni nyingi na tutapumzika, so tufanye kazi ambayo tunapewa bila kulalamika. Okay, those pastors who are attending classes, just stand. Pastors na chief ministers ambao wana attend classes, simameni. Inueni mkono tu ndio pia mkono na kichwa. That's 1, 2, 3. Wow, attend class bwana. Na mkono lakini attend class 1, 2, 3, 4, 5. It's about 6. Who? Yeah, Maringo. So tuko wote. This is the team that attends classes. Na kuna pia mwana Arui hapo, tuko naye. It's about 7. Yeah, 7. The whole of Nairobi. So nafikiria classes still open. Karibuni mujifunze. Sina mambo mengi, wacha nikaribishe director ili akaribishe mama yetu, ili mama yetu akaribishe askofu mkuu. Karibu na sisi. Makofi jamani.
Baba wetu wa Israeli Profesa John Mweresa Kivuli pamoja na mama wetu Daktari Mama Gladys, nataka kuingiza kwa neno kwa wakati huu. Mimi nasalamu nyinyi tu, hamjamboni. Jambo tena, jambo tena, jambo tena. Asante. Haleluya. Nyinyi mko tayari? Mimi nataka lete neno tu. Si nyinyi najua mimi? Si najua? Basi wacha tu tuseme tu, maana ni jina. Jina langu ni Petro Agutu Odia. Mtoto nazaliwa nchi ya Nyakach, mfanyikazi katika huduma ya makuhani chini ya Profesa John Mweresa Kivuli. Ndiye sasa neno nataka kuingia, lakini kila mtu kuwa tayari, maana neno ni kitu muhimu sana. Neno ndiyo baraka. Isiposikia maneno mzuri, huwezi chukua baraka. Haleluya. No, tunakubali kuingiza baraka. Wewe unakaa mbaya bwana. Wewe iko kwa class. Unakaa aje? Mimi bado naona mtoto anakaa kwa class na kwa neno. Tabu sana. Simama imara kama mtu anataka kuchukua neno. Maana ile neno alikuwa wewe hakuna naye ndio naingia saa hizi. Haleluya. Wekeni mkono namna hii, nataka kuingiza baba pamoja na mama. Mkono ya kwanza tena tena, baba wetu Profesa John Mweresa Kivuli, baba wa Israeli, ndiye kuhani mkuu, ndiye Archbishop of Africa Israel kote duniani, pamoja na mama wetu, ni mama wetu Daktari, karibu, daktari, karibu, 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 karibu. Thank you.
Profesa pamoja na makuhani wote wale ambaye wako hapa siku ya leo kwa baraka ya leo, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Jambo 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 ya baraka. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Watoto wa Israeli, watoto wa profesa, wale ambaye mmengoja, mmevumilia, na hii ndio wakati. Mrembe bosi, mrembe mrembe, mrembe ji baraka, Mwami izominywe. Asante, asante, nashukuru.
Tumekuwa na mwendo mrefu, lakini Mungu akapanga siku ya leo tufike saa kama hizi. Wale ambayo wamengoja, kwa wale watano wa 10 kwa watano, najua kwamba watapokea kila ambayo Mungu ameweka mbele yao, si namna hiyo? Kwa hivyo uvumilivu ula nini? Mbivu. Kwa hivyo najua kwamba kila mmoja ataenda na baraka nyumbani ile ambayo atapokea siku ya leo. Profesa, ningeomba ya kwamba wakati tulikuwa hapa nilipeana kadi mbili na sijui nilipea nani. Utanisaidia hizo card. Tutatengenezea ile nyumba iko karibu na church ndogo, na leo tumeweka frames na inafaa tuweke mabati. Unisaidie misumari na bati moja vile tuliuliza nikawacha kadi. Kwa hivyo mbarikiwe. Daktari Gladys Mweresa, nikikaribisha askofu apeane ile message Mungu alimpea, apea watoto wake hapa Nairobi. Karibuni sana.
Tuamini kwa maombi. Ewe Jehova Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mteule amesimama kati ya umati yako kanisani hii. Wewe patia neno kutoka kwako mwenyewe, tena watoto wako wote watege masikio wasikia neno wewe ulipanga siku ya leo. Kwa jina safi Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Testing 1 2. Benson Mia.
Inafanya? Mnasikia huko nyuma? Thank you. Hamjambo nyote? Mko fit? Naona wengine wamechoka, hata mzee akuta ameamsha wengine saa hii. So I'm hoping mtakuwa sawa. Salimia mwenzako, ensure kwamba halali. Thank you. Najua mmekaa sana, nataka Mungu anisaidie anipe maneno mafupi ili tuweze kwenda kwa summary ya ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe. So I just want to speak about pleasing God.
Tunataka tuongelee kuhusu kumfurahisha Mungu.
Pleasing God is a personal activity.
Kumfurahisha Mungu ni jambo la ubinafsi la mtu mwenyewe.
But when many people in a place please God, that place is blessed.
Lakini wakati watu wengi wanapomfurahisha Mungu mahali hapo, mahali panabarikiwa.
So I want you to know your position
Nataka uelewe nafasi yako
in the way you need to please God.
vile ambavyo unamaanisha kumfurahisha Mungu wako.
It is not very difficult to please God.
Sio vigumu kumfurahisha Mungu.
Some people make it and they want us to see that pleasing God is impossible.
Watu wengine wanataka kuonyesha kwamba kumfurahisha Mungu ni kitu kigumu.
I want to help you to understand that pleasing God is so easy.
Nataka leo nikusaidia kwamba kumfurahisha Mungu ni kitu rahisi.
And God does not want you to perish.
Na sitaki ya kwamba uangamie.
He loves you. He loves you.
Mungu anakupenda.
And mostly my topics on the social media is love.
Na ujumbe wangu kwa mtandao ni kuhusu upendo.
Some people think that my mind has a problem.
Watu wengine wanadhani ya kwamba akili yangu iko na shida.
I just summarize the laws that Jesus told us to love God and to love your neighbor.
Nimeweka kwa pamoja ile sheria ambayo Yesu alisema ya kwamba ujipende na upende jirani yako.
And that's why I think I'm in this world to fulfill the love of God for me and the love of my neighbor, meaning you.
Ndio sababu wako duniani ili kutimisha upendo wa Mungu kwake pamoja na jirani yake.
My friends, that is the summary of why Jesus came to save us.
Rafiki zangu, na hiyo ndio jumla, kwa sababu Yesu alipokuja kwa ajili ya kutukomboa, hizo sheria zote
All those laws, he summarized by telling us to love God with all our heart,
aliweka kwa ujumla na akasema ya kwamba tupende Mungu.
Wetu na moyo wetu wote,
We love God with all our soul.
na tupende Mungu kwa nafsi yetu,
And we love our God with their strength.
na tupende Mungu kwa nguvu zetu.
Then he summarized the second one by saying, love your neighbor as you love yourself.
Na akaweka kwa ujumla ya pili na akasema tupende jirani yetu vile ambavyo tunajipenda.
You know your neighbor.
Unajua jirani yako,
God also knows who your neighbor is.
na Mungu anajua pia jirani yako ni nani,
And so in heaven we shall be judged on that.
na pia mbinguni tutahukumiwa kwa hiyo.
Because that's the summary that Jesus helps us to understand.
Na hiyo ndio jumla ambayo Yesu aliweka kwa upamoja ili tuelewe.
So I want all of us to understand that we can only do the best if we begin pleasing God.
Na ndio nataka tuelewe leo tunaweza kumfurahisha Mungu namna gani.
And James, the brother of Jesus, was an elder in Jerusalem. James,
Na Yakobo ambaye ni ndugu yake Yesu,
yes, who was a church elder in Jerusalem,
ambaye alikuwa kiongozi wa kanisa kule Yerusalemu,
who had experience to lead the church, the first church, Christian church in Jerusalem.
alikuwa ametambua kuhusu hiyo upendo katika ile kanisa la kwanza,
And he's our first church elder.
na yeye ndiye alikuwa mzee wa kwanza ama kiongozi wa kwanza wa kanisa.
So all of us as church leaders, we must follow what our first church elder in Christianity taught us.
Sisi viongozi wote inafaa tufuate ule mfano ambayo kiongozi wa kwanza wa kanisa alikuwa naye.
He tells us like this.
Anatuambia hivi,
It is important to believe.
ni muhimu kuamini,
It is important to have faith.
ni muhimu kuwa na imani.
But faith alone and believing alone cannot help you.
Kuamini na imani peke yake haiwezi kukusaidia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And then he says, you foolish man.
Na anasema tena, wewe mwanadamu mjinga,
He's not talking about all of us.
azungumzii sisi wote,
He's responding to a person who was trying to refuse that faith saves.
anajaribu kuangalia kuhusu yule ambaye anatambua kwamba imani inakosa kufaulu.
He's telling those who believe that faith alone works that you are liars.
Anajaribu kuambia wale ambao wanaamini ya kwamba imani peke yake inafaulu, ya kwamba sisi ni wadanganyifu.
And he goes ahead to say, if you believe faith alone can save you, then you are a fool.
Kama wewe unaamini imani peke yake itakuokoa, yaani wewe ni mpumbavu.
And he says, don't be a fool.
Na anasema kwamba tusiwe wapumbavu.
Show me your faith without acts,
Nionyeshe imani yako bila matendo,
and I will show you my acts because I believe.
na nitakuonyesha matendo kwa sababu ninaamini.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And I want to tell the Nairobi church, if you continue this way, your faith will work.
Nataka niambie watu wa Nairobi ya kwamba mkiendelea hivyo,
Where were you when I was talking that? Ulikuwa wapi? Wewe ni mkalimani. You should be listening to what I'm saying. Where were you? Wakati nilikuwa nasema hii statement, ulienda wapi? Alienda wapi? Bwana asifiwe. Hallelujah. I want to encourage you to continue believing that God is our God.
nataka muendelee kuamini ya kwamba Mungu ni Mungu wetu.
But only that belief is not enough.
Lakini hiyo kuamini peke yake sio zaidi.
God knows we believe.
Mungu anajua kwamba tunaamini.
Even demons know God exists.
Hata mapepo inajua kwamba Mungu anaendelea.
And in fact, demons act also better because they
Mapepo pia yanajaribu kwa sababu yanatetemeka mbele ya Mwenyezi Mungu.
go one step ahead of us. They tremble.
Wanaenda mbele yetu kwa sababu wanatetemeka.
For us, we don't tremble, though we have faith.
Na sisi hatutetemeki. Na ijapokuwa tuko na imani.
But then we are taught, if you believe God exists
Na tunaambiwa kama unaamini ya kwamba Mungu yupo
and you just remain at that, you are not going to go to heaven.
na ubakie hivyo, hautaenda mbinguni.
There's no heaven for you for believing only.
Hakuna mbingu ambayo ya kuamini peke yake.
Because belief alone, standing alone on belief, and you do nothing, you are not going anywhere.
Kuamini peke yake hakuna mahali ambapo kutakupeleka.
But I'm happy.
Lakini nafurahi
When I came to Kitengela the other time, you waited for the service until midnight.
nilipokuja Kitengela mliningojea mpaka nyakati za usiku.
And even now today, you are here from morning this time.
Hata leo hii mmekuwa hapa kutoka asubuhi mpaka wakati huu.
So I want you to acknowledge yourself that if you continue that way, then heaven belongs to you.
Na mnapoendelea hivyo mnatambua kwamba mbingu ni yetu.
Then you let us clap for ourselves.
Tujipigie makofi.
We must acknowledge that we know what we are doing.
Ni lazima tutambue ya kwamba tunajua kila ambacho tunafanya.
We must acknowledge that we know where we are going.
Ni lazima tutambue ya kwamba tunajua kule ambapo tunaelekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So that when we want to serve God,
Ambapo tunataka kumtumikia Mungu,
nothing will deter us.
hakuna kitu ambacho kitatuzuia.
We will receive what God is going to give us.
Tutapokea kile ambacho Mungu amekusudia tupokee.
The ordinary people insisted that they must be blessed, and God blessed them.
Wale watu wa kawaida waliamini ya kwamba Mungu atawabariki na kweli Mungu aliwabariki.
Jacob believed he must be blessed, and he received the blessing, and his name was changed from Jacob to Israel.
Yakobo aliamini ya kwamba atabarikiwa na kweli alibarikiwa na jina lake likabadilishwa kutoka kwa Yakobo kwa Israeli.
So for us who call ourselves Israelites,
Na wale ambao tunajiita Waisraeli,
we must be ready to fight to the very end.
ni lazima tupigane mpaka mwisho.
Even when Satan brings his tricks on our way, we must know his tricks and we must tell Satan no.
Hata shetani akileta njia zake mbele yetu, ni lazima tupigane na tuambie shetani la.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And today, we are going to tell Satan no.
Na leo tunamwambia shetani hapana.
Because the Bible tells us,
Kwa sababu Biblia inatuambia
if you are not acting on your faith,
kama haushughulikii imani yako,
then you are a fool.
wewe ni mpumbavu.
Amen.
Amen.
When I was studying James chapter 2,
Wakati ambapo nilikuwa nasoma maandiko katika kitabu ya Yakobo 2
from verse 20,
kuanzia mstari wa 20,
he begins to say, you foolish person.
anaanza kusema nyinyi wapumbavu,
Sijasema hivyo. Ingawa you are right. You, sio nyinyi, wewe. Bwana asifiwe. So correct, wewe mpumbavu.
wewe mpumbavu.
Which means you are one, isn't it? Hallelujah. You know, James was very clever. He never abused everybody in the church like that.
Yakobo alikuwa mwerevu, hakutukana yeyote, kila mtu katika kanisa.
He never said, all of you.
Hakusema watu wote, alisema wewe mtu binafsi, wewe ni mpumbavu.
He said, you, as a person, you are a fool. If you are only believing in faith and you are doing nothing.
Kama unaamini tu kwa imani pekee na hufanyi chochote.
Like now, I can say, Nairobi leaders, you are all fools.
Na kama leo anaweza sema viongozi wa Nairobi ni wapumbavu,
Because we want you to study the word of God, you don't want.
kwa sababu anahitaji tusome neno la Bwana na hatutaki.
I wish I did not come for Baraka.
Angependa, angeonelea kwamba angekuja kwa baraka, angetuambia kitu,
I would have told you something. But I don't want you to go home hurt today.
lakini hataki tuende nyumbani kama tumeumia roho leo.
But that's a signal.
Lakini hiyo ni kionyesho.
Even if you are going to get Baraka today,
Hata kama tunaenda kupokea baraka leo,
I'm signalizing.
anajaribu kujitahadharisha, anajitahadharisha.
I'm giving you a signal. Things may not be good for you if you are a leader in Nairobi and you don't come to school.
Vitu haitakuwa vyema mbele yetu kama hatutataka kwenda shuleni.
I'm a professor by profession.
Na yeye ni profesa,
I'm also going to get my next PhD in 2-3 months.
anatarajia kupata PhD nyingine kwa miezi miwili mitatu ambayo inakuja.
Nimesema credit. PhD, no, you are not pronouncing vizuri.
PhD.
Sasa umepronounce vizuri. Tumpigie makofi anajaribu. Bwana asifiwe. And we are asking you to come for a certificate course to help our members. You find it difficult to come.
Na tunawaomba mkuje msome mpate vyeti kwa sababu ya kusaidia washiriki na mtaki.
I'm coming here back on 19th.
Anarudi hapa tarehe 19.
You be absent.
Wewe ukose kuhudhuria, usikuje,
Just don't come. Then you will see the other color of me.
utaona upande wake mwingine.
Maybe you think I always smile.
Unafikiria kila wakati anacheka.
There are times I don't smile.
Kuna wakati acheki.
But today I have come for Baraka.
Lakini leo amekujia baraka.
But I'm just sorry for those leaders who think they will lead Nairobi without coming to school.
Ana upole sana kwa sababu ya wale viongozi ambao hawataki masomo.
You have been saying Nineveh is far. You have been saying Nineveh is very far.
Mmekuwa mkisema Nineve ni mbali.
Now we have brought teachers up to Nairobi, Buruburu and Maringo, and you are still not coming to classes.
Wameleta walimu Nairobi, Buruburu na Maringo na bado hawezi kwenda katika masomo.
Let me assure you, by 19th,
Wacha niwahakikishie, tarehe 19
if you don't come to my class,
kama hutakuja kwa darasa lake
you will not be a leader in Nairobi.
utakuwa kiongozi Nairobi.
Hallelujah.
Haleluya.
We will appoint other leaders and you'll be surprised how they are going to work. And I will start with people who have never been leaders in Nairobi. I will appoint them and I will move with them.
Atachagua viongozi wengine na watafanya kazi kutofauti sana vile tulikuwa tunatarajia.
And you'll become a backbencher.
Na utarudi kukaa nyuma.
Let's see how you will perform.
Na tuone wewe utafanya namna gani.
Hallelujah. And I'll make sure you will never be sitting down in front here. You'll always be sitting down there.
Atahakikisha utakuwa unakaa mbele, utakuwa unakaa kule nyuma.
If we are going to dismiss you
Kama utatolewa kwa sababu ya ujinga wako, utakuwa unakaa kule nyuma.
because of your stupidity, you'll be sitting there. Hallelujah.
Haleluya.
Because you are sitting in front.
Kwa sababu unakaa mbele na unaambiwa vitu na usikilize.
And we are telling you things. And you are not even listening. Hallelujah.
Haleluya.
I'm going back to the word of God.
Anarudi katika Biblia
And I want to summarize because we are going far.
na anataka kuweka kwa ujumla kwa sababu wanaenda mbali.
My friends, if you believe in God,
Marafiki zangu, kama unaamini katika Mungu, kama uko na imani,
if you have faith, put your faith to action.
weka imani yako kwa matendo.
You won't go into heaven without acting on your faith.
Utaenda mbinguni bila kutumia imani yako.
Now you have come here for Baraka.
Umekuja hapa leo kwa sababu ya baraka.
Put your faith in the blessing.
Weka imani yako kwa baraka. Wakati Rahabu alijua kwamba wale wapelelezi wameingia Yeriko,
She gave them a place to sleep.
aliwapea mahali pa kulala.
I suggest maybe it was in the bar she was working in.
Sasa labda ni mahali ambapo alikuwa anafanya kwa kilabu,
Because we are told Rahab was a prostitute.
kwa sababu tunaambiwa kwamba Rahabu alikuwa kahaba
So she gave these spies a place to sleep.
na alipatia wapelelezi mahali pa kulala.
Those of you who work there, anyway, I don't want to mention. If visitors come, will you take them to another bar or to the bar you are working in?
Kama mgeni atakutembelea, utamkaribisha kwa ile baa unafanya ama utampeleka kwa baa nyingine?
I don't want your answer.
Sitaki jibu letu.
If you have a house and the visitors come, you will take your visitor to your neighbor's place or to your house.
Kama uko na nyumba na mgeni amekuja, utapeleka mgeni kwa jirani ama utakaribisha mgeni kwako?
So don't you think it's obvious Rahab took the visitors to her place of work?
Na hatuoni ni kama Rahabu alikaribisha wale wapelelezi mahali pake pa kazi.
And you know, the Bible recommends and says that was a good thing Rahab did.
Na Biblia inasema ya kwamba ni kitu kizuri ambacho Rahabu alifanya.
And then what Rahab did next?
Na Rahabu alifanya nini ni ingine?
She told the spies, don't follow here, follow here.
Akawaambia wale wapelelezi, msipite hapa, piteni pande hii.
Those two things, by accommodating the spies,
Hizo vitu mbili, kukaribisha wale wapelelezi
by showing them this is the right way,
na kuwaonyesha njia ambayo iko salama.
Rahab got a ticket to enter into heaven.
Rahabu alipata tiketi ya kuingia mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Tumpigie Rahab makofi. Abraham, when God told him to give out his son as a sacrifice,
Ibrahimu, vile Mungu alivyomwambia atoe kijana wake kama sadaka kuteketezwa.
God did not tell Abraham, I'm telling you, go first and seek the permission from your wife Sarah.
Kwa Mungu hakumwambia Abrahamu aende aulize ruhusa kwanza kwa mke wake Sara.
He told Abraham, go and deliver your son as a sacrifice for me.
Alimwambia Abrahamu, nitolee kijana wako kama sadaka kuteketezwa.
Even when Abraham was living with the son, Sarah asked Abraham, where is the Thing of something you are going to give to God.
Hata wakati Ibrahimu alikuwa anaondoka na kijana Sara alimuuliza sadaka iko wapi ambayo anaenda kumtolea Bwana.
Abraham knows what he told his wife.
Abraham anajua kile ambacho alimjibu mke wake.
And why the wife, whatever he told her, I don't know, but I know Sarah, by the time Abraham was leaving, she did not quarrel with Abraham, where are you going with my son?
Hataki kujua ni nini ambacho Abrahamu alimwambia Sara, lakini hawakugombana wakati Abrahamu alikuwa anatoka anaenda kufanya kutoa ile kijana kama sadaka.
When they had reached the place at the altar,
Wakati walifika pale madhabahuni,
the son of Abraham asked Father, Baba,
kijana wa Abrahamu aliuliza baba yake, ni nini ambacho unaweza kutoa?
what are you going to offer? Abraham told him, God knows.
Abraham akamwambia Mungu anajua.
My friends, learn from Abraham.
Rafiki zangu, tujifunze kwa Abrahamu.
When God has directed you to do something for faith,
Wakati Mungu amekuelekeza ufanye kitu kwa imani,
don't share it even with your wife.
hata usishiriki hiyo kitu na mke wako,
Don't share it even with your husband.
hata usishiriki hiyo na kitu na mume wako, usishiriki hiyo na jirani yako, hata usiambie marafiki wako.
Don't share it with your neighbors. Don't even tell your friends. This is between you and God.
Ni kati yako na Mungu wako.
That's why most of us are losing our blessings.
Hiyo ndio sababu wengine wetu tunapoteza baraka zetu, kwa sababu tunashiriki.
Because we are sharing. Hallelujah.
Haleluya.
You are sharing what God wants to do with you, and you tell a third person.
Unashiriki kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye na unaambia mtu ataki.
You are not a prophet.
Wewe si nabii.
You are not told to share what God has told you with someone else.
Hujaambiwa ushiriki kile kitu ambacho Mungu amekuambia na mtu mwingine.
That's why most of us here, we cannot go very far.
Ni ndio sababu watu wengi hapa hatuwezi enda mbali.
Because we lose whatever we want to get before even we go where we want to go.
Ndio sababu tunapoteza kila ambacho inafaa tupate hata kabla tuelekee mahali ambapo inafaa tuende.
Some of you have even told others, borrow me money, I want to go and give sadaka.
Hata wengine wameshakopa ile sadaka ambayo inafaa watoe.
So your neighbor knows you had no money, you borrowed 100 bob to come and bring here.
Jirani yako anajua hukuwa na sadaka, umekopa, ndio inafaa utoe sadaka.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm telling you, that will haitakuwa sadaka, it's something else. So you have just lost. You have just lost. I want to tell you, hata kama unatoa ume lose.
Hiyo sio sadaka, ni kitu kingine tu, tayari umeshapoteza.
Ibada hii ni zero kwako. Prepare for another one.
Ibada hii haitakusaidia, ujiandae kwa ingine ndio usaidike.
I'm sure Rahab,
Niko na uhakika Rahab
she may have had other intentions.
alikuwa na mawazo mengine.
She may have had. I'm not saying alikuwa. Wewe una confirm as if I said she may have had.
Alikuwa amesikia,
Hata hujui kitu nasema.
huenda alikuwa amesikia mawazo mengine
Then she thought, maybe I have now got my people here.
na akadhani ya kwamba sasa amepata wateja mahali ambapo anafanya kazi.
I don't know how Rahab changed her mindset to say, no, these people are not the normal people I should look for.
Hajui Rahab alibadilisha mawazo yake na akatambua kwamba hawa si wateja wake wa kawaida.
But in their communication letter, she said, we already know that our city is going to be destroyed.
Lakini katika mawasiliano akawaambia wale wapelelezi ya kwamba tunajua mji wetu inaenda kuharibiwa, lakini tafadhali,
But please, I have a request. I have a request.
niko na ombi,
Can you save someone on my behalf?
unaweza okoa mtu kwa niaba yake.
They said, we will. Rahab, we will do that for you.
Na wakajibu Rahab wakamwambia kwamba tutafanya, na wakakubaliana
And so they agreed how they will mark the place that they are going to be blessed.
na vile ambavyo walitengeneza mahali ambapo watabarikiwa.
So Abraham slaughtered the name of the father, slaughtered the other names from the family members, and they told Rahab, now we are going, when we come back, put this color of kitamba on.
Akaambia Rahabu ya kwamba utaweka kitambaa ya kala fulani katika dirisha.
My friends, today, you want to negotiate about blessings for your family.
Rafiki zangu, leo unahitaji kuzungumzia ama kutafuta baraka kwa ajili ya familia yako,
And you need to speak on their behalf.
na unahitaji kuzungumza kwa ajili ya jamii yako, Kwa ajili ya bibi yako, kwa ajili ya mume wako, kwa niaba ya familia.
On behalf of your wife, On behalf of your husband, on behalf of your family. Ask God today, can you bless me together with my husband or my wife?
Auliza Mungu leo, unaponibariki leo na bibi yangu ama na mume wangu.
Abraham,
Ibrahimu
he even sorted the salvation of his cousin in Sodom when he heard Sodom was going to be destroyed.
alijaribu kutafuta vile ambavyo ataokoa yule kazini wake katika Sodoma wakati ilikuwa inaenda kuharibiwa.
He said, God, if we have 50 people there, can you save them from me?
Kama tuko na watu 50 Sodoma, unaweza haribu ama unaweza wacha?
God said, I will.
Mungu akasema siwezi haribu.
He reduced the numbers that Abraham was going down, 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 down. My friend, what I'm saying, you can save your family by standing for them here.
Unaweza okoa jamii yako kwa ajili ya kusimama kwa niaba yako.
You will stand for your children who are jobless today, and they will get jobs.
Unaweza kusimamia watoto wako ambao hawana kazi leo na wapate kazi.
Because we can follow the examples of those who have been before us. They stood for our people, for their people, and they succeeded.
Tunaweza kufuata ule mfano ambao wamekuwa mbele yetu, walisimama na wakafaulu.
Why are you not standing? Why are you not standing for your family?
Ni leo unasimama wapi kwa sababu ya jamii yako?
They are having a problem and you are coming here to meet God and you are not able to stand for them.
Familia iko na shida na wewe huwezi kusimama kwa sababu ya niaba yao. Mungu awasaidie.
Hallelujah. Today, I want you to stop being a fool.
Leo nataka ukome kuwa mpumbavu,
Especially leaders in Nairobi.
sana sana viongozi katika Nairobi.
We are depending on you to bless our members in Nairobi.
Tunaegemea kwenu ili mubariki washiriki wa Nairobi,
And you cannot come to receive God's word.
na huwezi kukuja kupokea neno la Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So how will our members be blessed?
Washiriki wetu watabarikiwa aje?
And you are not ready to stand in for them.
Na uko tayari kusimama kwa niaba ya washiriki?
You who is a member, you don't want to pray and stand for your family.
Wewe ambao ni mshiriki, hutaki kusimama na kuomba kwa sababu ya jamii,
Who will stand for your family?
nani atasimamia jamii yako?
Hallelujah.
Haleluya.
Even Rahab, who is being called a prostitute, knew how to represent her family.
Hata Rahab ambaye alikuwa kahaba alijua njia ya kusimama na kukomboa jamii yao,
And whatever she did is what made her become righteous before God.
na kile ambacho alifanya, na kile ambacho kilifanya ndio akahesabiwa mtakatifu machoni pa Bwana.
All of you believe, but the difference comes when it comes to what are you doing accordingly in accordance to your faith.
Sisi wote tunaamini, lakini kile kinatofautisha ni nini ambacho mmoja wetu anafanya kwa ile imani ambayo anaamini.
So today, the challenge is on you.
Lakini leo changamoto iko kwetu.
Are you a fool?
Wewe ni mpumbavu.
James is asking, show me your faith without action,
Yakobo anauliza, nionyeshe imani yako na mimi nitakuonyesha matendo.
and I will show you. Wewe naenda mbele yangu sababu gani? Unataka kuwa mhubiri? Ama nikuachie hubiri basi anza. Because una kalimani on my behalf, sasa unajifanya mhubiri. Hallelujah. Show me your faith without action,
Nionyeshe imani yako bila matendo,
and I will show you my action because of my faith.
lakini nitakuonyesha matendo kupitia imani.
Hallelujah. Hallelujah. So today, let this service, you have waited for us because God is going to bless you.
So leo kwa hii baada umetungojea sana ili Mwenyezi Mungu akubarikie,
But the climax, now we are entering the climax zone.
lakini kilele ambacho tunaelekea
It's not when you are waiting for me.
na sio vile ambavyo ulikuwa unaningojea,
It's now while you are going to show that your faith by waiting upon God is going to work by your action.
ni kile kitendo ambacho kitaonyesha kwa ile imani ambayo ilikuwa inafanya umngojee.
Hallelujah. Hallelujah. What I've realized nowadays that more people are not members of this church. They listen to the gospel that I give much more than members of this church.
Kile ambacho nimetambua, watu ambao wa kanisa hili wanasikiza mahubiri yangu zaidi kuliko Waisraeli wenyewe.
You people, you know I'm one of you, so you don't care.
Mmejua tu mimi ni mmoja wenu, sasa mjali.
But people who are outside this church,
Lakini watu ambao wako nje ya hili dhehebu,
They listen to what God is speaking than our members here.
Wanasikiza kile ambacho Mungu anasema kuliko washiriki wetu.
And in fact, I'm having more visitors at Nineveh who are coming for blessings than our own members.
Niko na wageni wengi ambao wanatembelea Nineve kukujia baraka kuliko washiriki wetu wenyewe wa Israeli.
Our members don't come, they wait for me in the church.
Washiriki wetu hakuji Nineve, wanamngojea kanisani.
But other churches, they come to Nineveh to look for blessings.
Lakini makanisa mengine wanakuja Nineve kuwatafuta baraka.
Some of you, you'll never even come to Nineveh.
Hata wengine wenu hamwezi kuja Nineve kama sio Krismasi.
If it's not for Christmas, not even the husband takes his family to say, let us go to Nineveh and see how we can reach them.
Hata mzee aweza akachukua familia na waende watembelee mji wa Nineve ili waweze kupokea baraka.
Leaders in Nairobi can never take their assembly members or their sub-county members. Let us go and visit our bishop.
Hata viongozi wa Nairobi waweza wakachukua wale washiriki ambao wanawaongoza ili waende kutembelea askofu mkuu Nineve.
How many of you have come to my place so that we can also prepare tea for you? Not in Nairobi here, at Nineveh. How many of you have ever come? You come as a family.
Ni wangapi wenu mmeshawahi kuta kama jamii kule Nineve kunitembelea na tutayarishe chai na tukuje pamoja?
So you're waiting for me in the church.
Mnaningojea kanisani.
Continue waiting.
Endeleeni kuningojea.
Hallelujah.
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 What is stopping you from getting the blessings?
Ni kile ambacho kinawazuia kupata baraka.
Last week it was very interesting that I prayed for a couple of our members, the husband, the wife, they got a job in the same farm and they are giving the same salary.
Kile ambacho kinafurahisha, wiki jana kuna mume na bibi walipata kazi mahali pamoja na wakapewa mshahara kiwango kimoja.
And they had to call me to say, we are pray for us because now we are going to have money so that God should help us.
Na wakampigia simu wakasema ya kwamba kuna msaada wamepata ya kifedha,
So help us.
so awasaidie.
We want to send you our 10%.
Wakasema wanataka wamtumie fungu lao la kumi.
And this is our first salary.
Na hiyo ilikuwa ni mshahara yao ya kwanza,
So you pray for our family.
ili aombee jamii yao.
Because when the money comes, we have been having no money.
Kwa sababu kama pesa imekuja na tulikuwa hatuna pesa,
Possibility of Satan also tempting us very high.
na kiwango cha shetani kujaribu pia inakuwa juu.
The other time I went to Ruiru,
Wakati ule mwingine alienda Ruiru
and the mama is here.
na mama ako hapa,
Somebody was in the UK.
mtu ambaye alikuwa UK,
She said I should go and pray in her house.
akasema askofu aende aombe kwa nyumba yake,
And it was live.
na ilikuwa kitu ambacho kinafanyika live.
You know, since I started coming to Kiambu,
Unajua, tangu aanze kuelekea kule Kiambu,
no one has invited me except that mama.
hakuna mtu ambaye ameshawahi kumkubalia kama yule mama, kumwalika kama yule mama.
All our members, all our leaders in Ruiru,
Washiriki wetu, viongozi wetu kule Ruiru
they only wait for me in their house.
wanangojeanga yeye kwa nyumba ya mama.
Even when I tell them I'll go at 3 o'clock,
Hata kama anamwambia ataenda saa 9,
no one ever tells me, Bishop, just pass by my place.
hakuna yoyote ambaye anajitokeza sehemu ya kwamba Bishop, pitia kwangu kwanza.
They all come and wait for me to pray for them so that I can go.
Anangojea tu kwa mama waombee ili aweze kuenda.
Even here in Nairobi, sometimes I stay in Buruburu.
Hata hapa Nairobi, wakati mwingine nakaa pale Buruburu
And leaders in Nairobi, none of them has invited me to go to their house.
na viongozi hapa Nairobi, hakuna yeyote ambaye ameshawahi mkaribisha kwake kwa nyumba yake, na mnatarajia mbarikiwe,
And you expect to be blessed. You expect when people come to your house, you pray for them to be blessed.
na unatarajia watu washiriki wanapokuja kwako waombee wabarikiwe.
And when I'm here, I get invitation from non-members.
Na wakati ako hapa na anapata mwaliko ambao si washiriki wa Israeli.
Like now, I have more than 10 non-members inviting me. If you're in Nairobi, please come and pass my place.
Kama leo ako na mwaliko zaidi watu 10 ambao wamemwalika, wanasema kama uko Nairobi pitia utupatie maombi,
But none of you has invited me.
lakini nyinyi hakuna yeyote ambao amenialika, na mnatarajia baraka.
And you expect to be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
And I'm the one who blesses you.
Na ni yeye peke yake ndio anatubariki,
So whatever you get after blessings,
na kile ambacho tunapata kutoka kwa hiyo baraka tunapeleka wapi?
where do you take? Who blesses you after you have received?
Ni nani ambaye anawabariki baada ya nyinyi kupokea?
Hallelujah.
Haleluya.
Hiyo ni changamoto.
So you can see if you have faith or you have no faith.
Unaweza ona kama tumeanguka mtihani ama tumepita mtihani.
And so the Bible tells us,
Vile Biblia inatuambia
faith without action,
imani bila matendo imekufa.
it is dead. It is equated to a body without a soul.
Ni kama vile ambavyo mwili ambao hauna nafsi imekufa.
It is dead. My friends, are you alive or you are dead?
Rafiki zangu, uko hai ama umekufa?
That's my question.
Hiyo ndio swali anauliza.
And that question is the question a young person asked an old man.
Na hiyo ndio swali ambalo kijana mdogo aliuliza mzee, na kila mara ametuambia.
And I've always told you, the young man had a grasshopper.
Yule kijana alikuwa na yule mdudu kwa mkono, akauliza ule mzee, niambie,
He asked an old man, tell me, I have a grasshopper in my hand.
niko na mdudu katika mkono,
Is this grasshopper alive or dead?
huyu mdudu amekufa ama bado ako hai?
The old man replied, you have the answer, young man.
Na ule mzee akamwambia, wewe ndio uko na jibu, wewe kijana mdogo,
I cannot answer that question for you.
siwezi nikajibu hilo swali kwa niaba yako.
So, young man, I'm answering you.
Sasa wewe kijana mdogo, na kujibu,
Is the grasshopper you have in the hand alive or dead?
yule mdudu uko naye katika mkono amekufa ama bado ako hai?
That's my answer.
Hilo ndilo jibu lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the young man said, why are you asking me the same question I've asked you?
Na yule kijana mdogo akamuuliza, kwa nini unaniuliza swali lile sawa ambalo nimekuuliza?
Because the question you have asked,
Kwa sababu swali ambalo umeuliza, kwa sababu uko na jibu.
you have the answer. Young man, if I tell you the grasshopper is dead,
Wewe kijana mdogo, nikikwambia huyo mdudu amekufa, utamwacha aende
you will let it go. And you will say the old man is foolish.
na utasema huyu mzee ni mpumbavu.
If I tell you it is alive,
Nikikwambia huyo mdudu ako mkononi ako hai, utafinya na huyo atakufa.
utafinya and then it's dead. Then you say, Mzee, you are alive, it is dead.
Na atachale ndio mzee amwambia kwamba huyo mdudu amekufa.
So I'm asking you, is your faith alive or dead?
Sasa nakuuliza, imani yako imefariki ama iko hai?
You know the answer.
Wewe ndio unajua jibu.
Hallelujah.
Haleluya.
If your faith is not together, is not working together with your actions, you know the answer.
Kama imani yako haiendi sawasawa na matendo, wewe unajua jibu.
You know.
Unajua.
And if
Na kama
you have no action attached to your faith,
hauna matendo ile inaambatana na imani, rafiki zangu, umefariki.
my friends, you are dead. But today's service, you can use today's service to call upon God to help you do what your faith calls you for.
Lakini kwa ibada ya leo, naweza tumia ibada ya leo kuita Mungu akusaidie ili ufanye kile ambacho umekosa kukifanya.
Your faith, not my faith, your personal faith, your personal experience.
Imani yako, si imani yako, imani yako binafsi, ya ujuzi wako wewe mwenyewe,
Because you are given different assignments. All of us, each one of us has an assignment according to your faith.
kwa sababu tumepewa assignment tofauti tofauti kulingana na imani yetu.
Look at your faith.
Angalia kwa imani yako, angalia matendo kwa ile imani yako.
Look at the action on your faith. Act, because God wants you to do what He wants you to do.
Fanya kitendo kila, kwa sababu Mungu anataka ufanye kitendo.
Abraham's faith was the same as Rahab's faith.
Abraham imani yake ilikuwa kama ile ya Rahab.
The difference is this.
Tofauti ni hii.
Abraham was given a different assignment.
Abrahamu alipewa assignment tofauti na akatimiza.
He fulfilled it. Rahab also had a different assignment,
Rahab akapewa assignment tofauti na akatimiza.
and she fulfilled it. And the Bible says, because of what they did,
Na hii Biblia inasema kwa sababu kile ambacho
they now marked their entry into righteousness.
walifanya, sasa wanatambulika kuingia mahali ambapo ni patakatifu.
Not the faith alone,
Kwa sababu si kwa imani peke yake, kila ambacho walifanya kulingana na ile imani.
but what they did in accordance with their faith. My friends, so you have come here a whole year.
Rafiki zangu, umekuja hapa mwaka yote, unataka kunipa shilingi 100, unataka kunipa 50, nikusaidia mpaka mwaka ujao.
You want to give in 100 shillings, or you want to give in finje. That will help you up to next year. And you are praying that you want God to give you a good house.
Na unataka Mungu, unaomba Mungu akusaidie ujenge nyumba mzuri.
Do you know Waganga, how much they give them, the witchcraft?
Unajua wale wanaenda kwa waganga wanapeana kiwango gani?
And that's why you can never be healed.
Na ndio sababu hatuwezi tukaponywa.
Because those people who have tied you in the bush,
Wale ambao wamekufunga kule msituni
they have sacrificed more for you to remain where in the darkness.
wamefunga kupitia gharama kubwa kuliko ile ambayo unatoa,
And you bring 50 bob here, and you expect that 50 bob will relieve you.
na wewe unaleta 50 hapo, na unatarajia ya shilingi 50 ikuinue.
And somebody has gone to see a mganga to destroy you.
Na mtu ameenda kwa mganga ili akuangamize,
And he has given the mganga 10,000
na amepatiana kwa mganga 10,000
so that your children cannot go to school.
ili watoto wako wasisome,
So your husband can lose his job.
ili mume wako apoteze kazi, ili mke wako awe mgonjwa kila mara.
So your wife can always be sick. And you are coming here after a whole year with the 50 bob to untie what a mganga has done for you.
Na unakuja hapa mwaka yote na shilingi 50 kulinganisha na kile ambacho mganga amefanya.
What kind of faith do you have?
Ni imani gani uko nayo?
My friend, you are going nowhere.
Rafiki yangu, hakuna mahali mnaenda.
Because the weight on the other side,
Mwingine ni kiwango kikubwa.
when you are on a scale,
Kama uko katika ratili,
you must ensure that yours is stronger than the other side.
kama unajipima kwa ratili, hakikisha kwamba wewe uko na nguvu kuliko ule upande mwingine, kwa sababu
Because if your faith is not in line with your action,
kama imani yako haiko katika laini moja na matendo yako, wacha nikuambie, kila wakati unapokuja kwa baraka,
let me tell you, when I always come for blessings, I don't care whether you remain or you go.
sijali kama utabakia ama utaenda.
There are some people who say, Bishop, come early because people are going home.
Kuna wengine wanamwambia kuja Bishop mapema kwa sababu watu wengine wanaenda.
I don't care if you go home early.
Yeye hajali. Hata kama utaenda nyumbani mapema.
What I care is to do what God wants me to come and do.
Kila ambacho anakihitaji sana, kila afanye kila ambacho Mungu anataka afanye.
If you want to go back with your sadaka, go.
Kama unataka kurudi na sadaka yako, wewe enda.
Because it is your journey with God.
Kwa sababu ni safari yako na Mungu.
And I have my journey with my God.
Yeye ako na safari yake na Mungu.
I cannot rush here so that I die quickly because of you.
Hawezi kimbia barabarani kupita kiasi akufa barabarani kwa sababu yako.
You know how our Kenyan roads are.
Unajua vile barabara za Kenya vile ziko.
God has given me eyes.
Hizo barabara zimempa macho.
God has given me eyes.
Mungu amempa macho.
Leo ulikula nini bwana? Hauko sawa. He cannot be perfect. I'm not saying he's perfect, but you just be honest. Today haiko sawa, lakini wacha tuendelee. He's better than all of you are seated down there. Hallelujah. I cannot pretend that I must come to finish what is happening here.
Hawezi kujifanya akuje kutekeleza kile ambacho kinatendeka hapa.
Even if I don't want to come, God will still bless you.
Hata kama hataki kukuja, Mungu bado atawabariki.
Even if I don't come here, He will still bless you.
Hata kama hatakuja, Mungu bado atawabariki.
If you go home early,
Kama utaenda nyumbani mapema
and you have a good reason to go home early,
na uko na sababu ile muhimu ya kwenda nyumbani mapema, Mungu bado atakubariki.
God will still bless you. Even if you remain here and your heart is so dark,
Hata kama utabakia hapa na moyo wako uko na giza,
even if you are better, you go away.
hata ni vyema tu ungeenda.
You are wasting your time now.
Unapoteza wakati wako.
You should have gone home early.
Ungeenda nyumbani mapema.
For me, when I get two people here, I will continue with my service.
Hata angepata watu wawili hapa, angeendelea na huduma yake.
Even if I find all of you have gone, I will ask, what is the service?
Hata apate watu wote wameenda,
I'll come here, pray, and go.
atakuja hapa na aombe na aende,
And you'll wait for another year again.
na ungojee mwaka mwingine tena.
Hallelujah. My friends, don't look at my faith.
Rafiki zangu, usiangalie imani yako, angalia imani yako,
Look at your faith. Look at the action pertaining to your faith.
angalia matendo ambayo yanaambatana na imani yako.
Let your action follow your faith.
Wacha matendo yako ifuate imani yako.
And so I'm telling you today, what God is speaking to you today,
Na ndio nawaambia leo hii, kila ambacho Mungu anawaongelesha leo,
if you want to save your family,
kama unataka kukomboa jamii yako,
it is not as easy as you think it should be.
ni si rahisi vile ambavyo unatarajia.
Even for Rahab to remain with the people of God for 1 day or 2 days,
Hata vile Rahabu kubakia na wale watu wa Mungu siku moja ama siku mbili, unajua ile kazi alikuwa anafanya.
you know her profession. And you know how much she lost those days.
Na
Sasa hukusikia, ona hukusikia.
Bwana asifiwe. You know the profession of Rahab.
Unajua kile kazi ambayo Rahabu alikuwa anafanya.
For Rahab not to go and do her job,
Rahabu hakuenda kufanya kile kazi,
to wait for the people of God.
kungojea hao watu wa Mungu.
They stay in a lodging.
Wakakaa pale.
Do you think she went to work?
Mnafikiria alienda kufanya ile kazi yake?
Oh, you don't know. You want to assume. Okay, let us assume we don't know where Rahab was. But she was waiting for God's people.
Lakini alikuwa anangojea wale watu wa Mungu.
She did not go and work.
Hakuenda kwa ile kazi yake ya kawaida.
And she was waiting for them until she told them, this is the route you should follow.
Aliwangojea mpaka wakati aliwaambia hii ndio njia mtapitia.
My friends, today,
Rafiki wangu leo,
don't look at what you are going to miss
usiangalie kile ambacho unaenda kupoteza ama kile unapoteza leo.
or what you are missing today. Look at what God wants to take, where He wants to take you.
Angalia mahali ambapo Mungu anataka kukusogeza na umtumaini Bwana.
And trust God that you are already there.
Tayari uko pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Satan will use every excuse to block you.
Saitani atatumia mbinu yote ili kuzuia,
But let us be very wise.
lakini tuwe wenye akili.
Don't be stupid.
Usiwe mpumbavu, tusiwe wajinga,
Don't be foolish. Don't only believe in your faith,
tusiamini kwa ile imani yetu peke yake,
but believe and act according to your faith.
lakini tuamini kwa ile matendo ambayo yanaambatana kwa imani yetu na kwa ajili yetu.
And for you, because you have waited up to this time, you have only one exam before you.
Mumengojea mpaka saa hizi, uko tu na mtihani mmoja mbele yako,
What you are going to present before the altar,
kile ambacho unaenda kutoa katika madhabahu,
so that God can now write you as a righteous person.
ndio Mungu akuandikia ya kwamba uko na haki ya kupokea baraka.
Don't be directed by your wife.
Usielekezwe na mke wako, usielekezwe na mume wako, uelekezwe na imani yako, na kitu ambacho ni muhimu kitatendeka.
Don't be directed by your husband. Be directed by your faith. And something special will happen. You can never be perfect.
Hauwezi kuwa sawa na hauwezi ukawa sawa kabisa,
And you will never be perfect. And God will never judge you because you are not perfect.
na Mungu hawezi akakuhukumu kwa sababu ya mapungufu yako, kwa sababu huwezi ukawa mkamilifu.
Because you can never be perfect. But if you are honest with God,
Lakini
honest,
kama uko sawa mbele ya Bwana na uambie Mungu, hii ndio upungufu wangu na hii ndio nimekuwa nayo kwa ajili yako, Mungu nisaidie.
and you tell God, this is my weakness, and this is what I have before you. God help me. I'm telling you, even those people think you are not a good person,
Na kuambia hata wale ambao wanadhani wewe si mtu mzuri watashangaa Mungu wakati atakubariki.
they will be surprised when God blesses you. When Rahab was in the city of Jericho,
Wakati Rahabu alikuwa kwa ule mji wa Yeriko,
where were the people of God?
watu wa Mungu walikuwa wapi?
Where were they?
Walikuwa wapi?
I always also ask,
Wakati mwingi anauliza.
when the prostitute came and poured oil onto Jesus' head,
Wakati ule kahaba alikuja akamwaga mafuta kwa kichwa ya Yesu,
where were the disciples?
wanafunzi wake walikuwa wapi?
My friends,
Rafiki zangu,
come to Jesus alone.
kuja kwa Yesu wewe peke yako.
Let people know you by the names they know you.
Wacha watu wajue wewe na ile majina wanakujua, lakini ukuje ukinyenyekea kwa Yesu Kristo,
But come humble before Jesus. And Jesus will write off everything evil against you.
na Yesu Kristo ataondoa ile maovu yote ambayo ilikuwa imesimama mbele yako,
And they will be surprised that you are a prostitute, but in the name, your name has been written in the book of heaven.
na watashangaa ulikuwa kahaba, lakini jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
Because if you are honest,
Kwa sababu ukiwa sawa, kama uko sawa, utamfurahisha Mungu, na ukimfurahisha Mungu atakukinga.
you will please God. And when you please God, He will protect you. And when He protects you, nothing will happen to you.
Akikukinga hakuna kitu ambacho kitakutendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us give ourselves to God
Wacha tujipeane kwa huyu Mungu wetu kwa kumfurahisha.
by pleasing God. Today, begin by pleasing God.
Leo anza kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Don't please your wife.
Usimfurahishe mke wako, usimfurahishe mume wako.
Don't please your husband. Please your God, and the God will bless you.
Wewe mfurahishe Mungu na Mungu naye atakufurahisha.
So we want to finish by reading this text.
Tunataka tumalizie kwa kusoma maandiko.
James chapter 2,
Yakobo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mwisho.
verse 18 up to the very end. Somebody read for us.
Mtu atusomee Yakobo
James 2:18.
2 kuanzia 18 mpaka mwisho,
That pick up verse 26.
apitishe 26.
Tasoma kwa imani. Yakobo 2 Kuanzia 18 neno lasema hivi. Basi neno la Mungu lasema hivi: lakini mtu mwingine atasema, wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa matendo. Unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, vyema. Hata mashetani yanaamini hivyo na kutetemeka. Ewe mpumbavu, je, wataka kujua kwamba imani bila matendo haifai kitu? Imani bila matendo haifai kitu. Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichokitenda alipomtoa mwanawe Isaki madhabahuni? Unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilikuwa vinatenda kazi pamoja. Nayo imani yake ilikamilishwa na kile alichokitenda. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu na akahesabiwa haki, ikahesabiwa kwake kuwa haki, naye akaitwa rafiki wa Mungu. Unaona ya kwamba mtu huhesabiwa haki kwa yale anayotenda, wala si kwa imani yake pekee. Vivyo hivyo hata Rahabu yule kahaba hakuhesabiwa haki kwa yale aliyoyatenda alipowapokea wale wapelelezi na kuambia waende njia nyingine. Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa, kadhalika nayo imani pasipo matendo imekufa. Mungu abariki maandiko.
Mbarikiwe.
Haleluya wote. Haleluya. Kila mtu nasikia mzuri kabisa. Basi sasa kama wewe nasikia mzuri kabisa, ni mimi nataka watu wawili pande hii. Nataka sema ukweli ya maneno hii. Vile yeye nasikia. Maana nyinyi wote wanasikia, anasema nyinyi iko sawa, nasikia maneno ya Mungu amezungumza leo kwa njia mzuri. Sawa sawa. Sababu gani hii kitabu hiki amekuja hapa Nairobi? Wamama mimi nataka wawili tu, maana saa imeshayoma. Nani mama anasikia hii maneno mzuri sana kwa wawili? Naweza kueleza mkutano hii leo. Hakuna. Kumbe nyinyi natanganya mimi tu. Ati nyinyi nasikia maneno hii kwa njia mzuri, mimi akiuliza hakuna mtu nasimamisha mkono. Hakuna. Ni tabu kwa Waisraeli. Upande wa wanaume, maana hao wanakataa. Kumbe hao walikuwa wanakufa. Nani anaweza kuelezea sisi maneno hii ya leo alikuwa maneno gani? Kati yenu nyinyi wanaume, watu wawili tu. Simama basi. Kuja tu. Neno alikuwa maneno ngapi? Baba alikuwa anazungumza kwa maneno ngapi leo? Maneno mawili, eleza watu.
Basi haleluya. Baba amezungumzia tumfurahishe Mungu wala tusifurahishe wanadamu, na tuwe waaminifu mbele ya Mungu ili tupate baraka.
Mwaminifu kwa njia gani?
Mwaminifu ile ambao Baba amezungumzia ni wewe ndani ya moyo wako.
Kwa upande yako hapana zungumzia watu.
Oh, kwa upande yangu niwe mwaminifu kwa kufanya kazi ya Mungu kwa matendo yangu, niwe naamini ya kwamba ninapofanya Mungu ananiona na anitazama na natarajia mazuri kutoka kwa Mungu kulingana na yale natenda.
Ile maneno naingia kwa moyo yako, Leo hii unagundua wewe iko sawa.
Vile maneno imeingia ndani ya moyo wangu, hata kama sikuwa sawa, sasa imeniweka nitakuwa sawa.
Pigie mkono. Nani mwingine? Hapana, huyu natakia wewe. Wewe ni mara tatu ya tatu. Eleza watu. Baba nazungumza kwa maneno mangapi? Hapana, ingia kwa yule ati ndio wewe nasikia. Mawili kwako. Sawa. Sema basi.
Basi baba amenifundisha jambo moja ambalo limenipata kwamba nisifanye kwa ajili ya kufurahisha wanadamu, bali nifanye kwa ajili ya kumfurahisha Mungu. Na ninapofanya kwa kumfurahisha Mungu, nifanye kwa imani, na hiyo imani iambatane na matendo. Na hapo ndio nimejipata na makosa. Huwa mimi kawaida na huwa na imani, lakini ninapokuja upande wa matendo nakuwa chini kidogo. So
Wewe si kidogo, ni wewe iko chini.
nakuwa chini. So imenisaidia kuanzia leo imani yangu iambatane na sawasawa na matendo, ndio niweze kuwa sawa, mtu ambaye anaweza barikiwa.
Pigie mkono. Maana wewe ulikataa kubeba mkono yako, sasa mkono yako ndio utasaidia. Sema yako sasa.
Asante sana kwa mafundisho ya leo ambayo yalikuwa moto sana. Jambo la kwanza, kwa sababu sitaki kurudia haya wale wamepata, juu hata nimepata hiyo. Mimi ile kitu imenishangaza na nikastuka ni kwamba ati mbingu, hakuna mbingu kwa ajili ya imani. Yaani wewe unafanya tu imani peke yake.
Si wewe, si mwingine, sema yako.
Mimi nimeshangaa na neno moja kwamba ati hata nikiwa na imani peke yake hakuna mbingu kwangu. Hiyo ndio maneno ambayo pia nimenishangaza. Ingine
Upande yako wewe unaonaje?
naona inafaa nifanye kitendo na imani yangu. Nimeona niko kasoro.
Wewe unafanyaga misingi hiyo mbili yote.
Hapana, singoji yote. Sasa naona nitajaribu.
Endelea basi.
Asante. Neno ingine ni kwamba ukiwa na mtu ambaye umesimama imara kwa kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu, unafanya kwa kujitolea, na pia katika hali ile ambayo unatoa kwa matoleo, nirudi upande ya matoleo vile nimepata. Unatoa sadaka ili upate kuweza kubarikiwa. Na jamaa pale amekuendea kwa mganga, ametoa pesa mingi, ameniendea kwa mganga, ametoa shilingi 10,000, na mimi nakuja hapa niombewe na shilingi 50.
Sasa unajulikana wewe leo unajuaje?
Sasa nimeona ni ngumu sana kubarikiwa na hii shilingi 50 hapa.
Leo wewe unajua wewe iko ndani
Nimeona niko na dhambi mzee kwa watu wote.
kwa watu wote.
Asante.
Pigie mkono. Haleluya. Sasa nani anaweza gundua maneno ingine? Kuja basi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo
Neno alikuwa ngapi?
maneno yamekuwa mengi na ni mazuri.
Mengi.
Mimi maneno ni mengi. Ile jambo nasema mimi limeniguza zaidi yangu nazungumza mambo yamekuwa mengi ya imani, lakini ile jambo limeniguza sababu leo niko ajili kwa sababu ya baraka.
Sasa wewe zungumza tu.
Na nimepata kwamba nitavunja namna gani laana nyingine ndio niweze kubarikiwa dhabihu yangu. Hiyo
Hapana, upande yako wewe iko namna gani kwa neno mingi hiyo?
ndio hiyo mafunzo imenifundisha jinsi nitavunja ile laana ili niweze ile dhabihu yangu ndio itanifanya nivunje ile kitendo ya dhabihu yangu ile itaniunganisha na Mungu ndio niweze kuvunja ile laana. Sasa hiyo mimi mwenyewe nimejua kwamba makosa yangu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kama neno iko mingi, mimi napatia wewe nafasi tena.
Yes. Yes.
Sema mbili.
Ya kwanza kwamba nimepata kwamba hata nikiwa na imani nisipoonyesha kitendo
Hiyo wewe unasema.
nishasema.
Sema mbili mbili tena ingine. Maana alikuwa neno.
Ingine nimejua kwamba ile vile nitakapojiunganisha na Mungu,
Bado narudia tu ile ile. Maana neno alikuwa mingi wewe unarudia. Endelea basi.
ndio nimesema hivi, nimepata kwamba kuna laana inaweza kuwa na nimekuja nibarikiwe. Jinsi nitakavyovunja hiyo laana, kitendo ambacho nitafanya ndio kitavunja hiyo laana ambayo iko mbele yangu.
Nikufanya namna gani basi tena?
Kitendo ya kufanya mimi mwenyewe sasa nijue, mimi ndani ya moyo wangu nitajua kwamba ni dhabihu nitatoa mzuri ya kufurahisha Mungu.
Sasa wewe ni mtu wa Nairobi, wewe ni mfanyikazi.
Yes.
Kila siku wewe unatoleaga Mungu ni sadaka gani?
Sasa hapo ndio sasa hapo nafaa nirudi nijichunguze. Nijichunguze, eh? Hiyo ni personal, nafaa nijichunguze mimi mwenyewe nijue kwamba nafaa nijichunguze mimi mwenyewe nijue kwamba yes, mimi mwenyewe nijichunguze personal kwamba ushirika wangu vile Mungu amenibariki hivi nafanya
Wewe mwenyewe. Yes. Leo wewe natoka kwa nini? Kwa sababu wewe nasikia maneno mingi.
yes.
Wewe natoka kwa njia gani hapa leo?
Sasa hapo mwenyewe lazima nirudi kwa magoti mwenyewe nijiulize ndani.
Pigia mkono nusu. Basi wewe sema yako.
Semeni haleluya. Jambo ambayo nimepata ni faith without action is dead. Hiyo ni jambo kubwa, sababu ukitaka kubarikiwa huwezi sema
Wewe hapana semwambia watu. Wewe sema mimi nikitaka kubarikiwa nafanya nini?
mimi nikitaka kubarikiwa lazima niingize mkono yangu kwa mfuko, nitoe sadaka kamili, alafu ndio nibarikiwe.
Yes.
Siwezi kuwa nisimame nataka kubarikiwa na niko na mkono birika. Semeni haleluya. Jambo kikubwa ambaye nimepokea kwa askofu wetu
Kwa Mungu, sema kwa Mungu leo.
kwa Mungu leo, faith without action is dead.
Maana Mungu ndiye alizungumza.
Hiyo ndio jambo kubwa ambayo nimetoka nayo.
Wewe yako namna gani? Wewe iko faith nafanya kazi kweli? Sema ukweli. Maana wewe unasema Kiingereza, lakini mimi nasikianga Kiingereza. Kama nataka danganya mimi, Mungu nafunguliwa akili, huyu nasema uongo mbele yake.
Okay,
Gani? Sema basi. Maliza. Wewe unataka.
nimeshamaliza yangu.
Basi. Haya, sema yake. Linda tu maneno yako.
Ile kitu ambacho nimepata leo ni lazima niwe mtu wa ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu juu ya mapungufu yangu, ili niweze kupokea baraka ambayo imekuja siku ya leo.
Yes.
Niambie Mungu, kweli nimekuja, lakini niko na upungufu wa hii na hii na hii, na ninaomba tu leo unisaidie.
Na wewe mwenyewe unajua wewe iko na upungufu hiyo.
Ndio sababu naongea.
Ndio sababu naongea.
Yes.
Unabarikiwa leo.
Yeah, niko na imani nitabarikiwa.
Leo.
Alafu jambo la pili, nimepata mafundisho ya kwamba nikitaka kubariki wale washiriki ambao wako chini yangu, nitafute baraka pia kwa Baba Askofu.
Yes.
Niende mpaka kule Nineve pia nipate baraka.
Sawa.
Yeah.
Pigia mkono. Maana yeye anashika neno. Wewe pia iko na maneno. Basi sema basi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo tumefundishwa ama nimefundishwa leo kwamba baraka zetu za Israeli zinaenda nje. Sisi hatupati baraka zetu, maana hatukaribishi baba wetu kwa manyumba yetu. Hatuendi mission kwenda kutafuta baraka. Hiyo ndio kitu nimejifunza siku ya leo. Baraka zinatuacha na baraka ziko kwetu. Sisi ndio wa kwanza kutaka kupata baraka, lakini zinatuacha.
Na wewe mwenyewe unafanya baraka hiyo na kwa kwako kweli.
Napenda.
Inakwenda. Anakusaidia baraka kwako. Sawa.
Yeah.
Pigia mkono. Haleluya. Wacha tu tumalize hapo. Uende kwa au wewe bado iko maneno. Sawa. Wewe linda kabisa maneno mazuri upande yako.
Haleluya. Bwana sifiwe. Mimi chenye nimejifundisha ni ya kwamba nisiwe wa kuomba kitu yenye naenda kupeana ili nipate baraka kutoka kwa mtu. Niwe na yangu ya nguvu yangu ya jasho langu ili nipate kubarikiwa.
Yes.
Ya pili, nikitaka kusaidia jamii yangu nisiende kuomba mama ruhusa wala kuomba nani ruhusa, niwe mimi mwenyewe nimejitolea kwenda kutafuta baraka. Nasema ni asante.
Ni kila siku wewe unafanyaje?
Mimi wasiliana na mama tufanye namna gani?
Pigia mkono. Pole pole, kiti ilipindika. Hii neno alikuwa kubwa. Huyu ni mzito, hiyo kiti ni nyepesi. Haleluya. Haleluya. Basi wakina mama wa chini wanakataa kusema ukweli. Leo hii tunapata habari mpya. Hata sisi tulikuwa ndani ya gari, hakumjua neno gani atatoka leo hapa. Namna hii sisi tulikuwa watu Nne ndani ya gari, lakini sisi hakujua kumbe neno gani atatoka kwa mji wa Nairobi. Haleluya! Isu yangu ni hii, nakumbushia nyinyi tu. Baba amenena maneno ingine, mafunzo anaendelea kwa Israeli kote nchini. Ni viongozi ambaye anataka kufanyia Mungu kazi yake kwa ndani ya Israeli, lazima itike naenda kwa mafunzo. Si namna hiyo? Wangapi nakusaidia kwa mafunzo? Wacha mimi nataka kuangalia hapo kidogo. Kwa mafunzo ya Nairobi, maana mafunzo yanakuja hapa Nairobi, hawa ni viongozi. Ni wangapi sasa? 1 2 3 4 5 6. Hakuna mwingine. Ni viongozi wote ni wangapi? Viongozi wote ni wangapi Nairobi? Viongozi kuanzia laini ya chini mpaka juu ni wangapi? Sinaona tabu hii. Sinaona tabu hii. Nyinyi kama nakubali sasa mimi namna hii, sisimame ni sisi sote tutubu dhambi yetu, tuondoke kwa hapo. Sawa sawa. Sasa kila mtu angalie yake mwenyewe. Mimi hapana naweza jua ile kitu ndani yako au wewe huwezi jua yangu, mimi najua yangu mwenyewe. Tuondoke hapo kabisa, alafu tupate baraka kama sisi watu wapya. Haleluya. Haleluya. Basi neno la Bwana alinena maneno kuhusu uchoyo. Saa ile kiongozi alisimama hapa, Mungu alinena na yeye, Waisraeli bado wako na uchoyo, au sivyo? Sinasikia anasema ati wengine wanatoaga nini, siku ya baraka ni siku muhimu kwa mwaka. Wengine wanatoa shilingi ngapi? 50. Si namna hiyo? Ikienda kwa mganga anatoa shilingi ngapi? Basi hiyo ni uchoyo yetu, tuondoke hapo ndani. Kila mtu aondoke kabisa. Basi haleluya, haleluya. Ingine wewe kwenda menyana naye kama wewe naenda nyumbani kwako. Maana saitani leo hii Mungu anafundisha sisi kusema saitani adui yetu, tena nataka njia yoyote anaweza kutoa wewe kwa mstari. Si namna hiyo? Hata nyumbani kwako iko tabu, hata hapa kanisani iko tabu. Wacha mimi nataka kuomba, alafu tupange nini baraka tu. Baraka atakuwa laini tatu kwa kama kawaida yetu. Sisi kila siku najua baraka yetu atakuwa laini tatu, watoto katikati, wamama pande huu. John Mweresa Kivuli amekisanena na watu yake kuanzia watoto na wakubwa. Neno ile wewe ulipanga mtaingia naye hapa, anakisanena. Kila mmoja apate maneno ya kusaidia moyo yake. Kama sisi tunataka kwenda kuchukua mafuta ya baraka, baraka hiyo iwe ya ndani ya moyo yetu. Tena yeye kuongezea neno ambaye inaweza kumsaidia naye wananchi wako katika dunia hii. Asante Baba Yesu, wewe ndiye mwenye uwezo, fanya vile wewe napanga.
Kwa jina takatifu Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Basi saa ile sisi tutaenda kwa baraka. Naonekana ataondoka nje. Ataondoka nje. Unaweza kusimama hapa alafu watu kuja basi. Sasa kama namna hiyo, wewe ni wa kwanza. Basi kama wewe ni wa kwanza, sadaka ni hapa, weka sadaka mbili, mmoja huku. Mmoja huku kwa mama, ndio hapana kanyagana katikati hapo. Mwanaume yote hapo, lakini usikubalie saitani kupatia wewe akili nyingine. Kama unapata mafuta anarudi juu, wewe sasa ni mzee. Hapana. Sawa sawa. Watoto iko wapi? Watoto katikati. Mwenye nyimbo aendelea na nyimbo.
Okay, mwenye nyimbo aendelee. Laini ni tatu hapa. Wazee, watoto katikati, wa mama the other side. Tuharakishe, tuharakishe, tukaanza na wenyeji.
Aendelea tu.
Tupige magoti, tupige magoti, wenyeji, wenyeji. Watoto, watoto katikati hapa. Kuja toto, songa songa hapo. Wamama mko wapi hapa? Kuja, kuja. Sadaka ya sadaka unapeana both sides. Baraka. Twaomba baraka. Sadaka pande yote mbili. Usirudi na bahasha yako. Piga magoti toto, piga magoti. Twaomba baraka. Piga magoti, piga magoti. Twaomba baraka. Mungu yu mwema. Utoe sadaka yako usiende nayo tafadhali. Ah, tuharakishe, tuharakishe. Kuja toto, haraka. Kuja magoti, magoti hapa toto. Magoti, magoti wa mama haraka. Usiende na bahasha zenu. Weka bahasha yako kando yako, kando yako. Twaomba baraka. Twaomba baraka. Mungu. Piga magoti toto haraka. Tusonge haraka ukiweka bahasha yako. Piga magoti haraka toto. Twaomba baraka. Mungu. Kwa Bishop Derek. M-Pesa tupa, M-Pesa kwa Bishop Derek. Twaomba baraka. Twaomba uzima. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Twaomba baraka. Piga magoti toto. Twaomba baraka. Na msikuje na viatu hapa, msikuje na viatu hapa. Mungu yu mwema. Na usiende bahasha yako, weka hapa pande yako, bahasha weka kando yako. Bahasha weka kando yako. Sio kumo, weka bahasha yako hapo. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Twaomba baraka. Twaomba upendo. Mungu. Haraka. Unaweka bahasha yako, unaweka bahasha yako. Unasongesha kitambaa, unasongesha kofia na unatoa viatu. Twaomba upendo. Amka haraka, amka haraka. Unaweka bahasha yako hapa. Tumefundishwa baraka sio bure. Baraka ni ile wewe mwenyewe pigania baraka yako. Twaomba uzima. You fight for your blessing. You fight for your blessing. Amka haraka, amka haraka. Twaomba uzima. Pole pole. Twaomba uzima. Mungu yu mwema. Pita pita nyuma sasa. Twaomba uzima.
Saidia watoto waende.
Bahasha yenu pande hii, wazee pande nyingine. Baraka sio bure. While we are blessing. Tuamke haraka. Bahasha yako unaweka kando yako. Bahasha unaweka kando yako. Amuka, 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 amuka. Patiana nafasi haraka. Magoti haraka. Bahasha kando yako, bahasha kando yako. Baraka sio bure. Wamama muinue vichwa vyenu, sio kuangalia chini. Unainua kichwa juu wa mama tafadhali. Sadaka pande hii. Kando kwa kiti. Sadaka kando yako, sadaka weka kando yako. Sadaka, sadaka yako. Give your best to the things of the Lord. Sadaka pande hiyo. Unainua kichwa, wamama unainua kichwa yako juu. Usiache baraka yako chini. Twende, twende, twende haraka, pita mami. Sadaka yako hapa. Ukipita, ukipita nyuma, ukipita nyuma. Rudi, rudi juu, weka magoti. Twende, twende mami. Unaweka sadaka yako pande yako. Sadaka yako pande yako ukipita. Sadaka yako simama, sadaka kando yako. Unainuka, wamama unainua kichwa juu, unainua kichwa juu. Mafuta isiende chini. Pita, pita, pita haraka mami. Wewe weka sadaka yako ukipita. Unaangalia juu. Haya, tunavuka haraka, wapatie mwingine nafasi. Pole, pole, pole. Weka sadaka yako kando yako, sadaka kando yako. Weka sadaka yako ukipita. Unainua kichwa yako juu, mafuta isimwagike chini. Anza tuamuke, unaweka sadaka kando yako. Usiende na sadaka yako, usiende na sadaka yako. Wamama mkuje kama umetengeneza kitambaa. Kuja umetengeneza kitambaa yako. Weka sadaka yako kando yako. Baraka sio bure. Umefundishwa. Weka sadaka yako kando yako. Haya, amuka, amuka, amuka haraka, usianguke kama umeanguka. Sadaka kando yako. Ukipita. Sadaka pande yako ukipita. Pita pande, pita, pita haraka haraka. Sadaka pande yako, kando yako, sadaka kando yako. Pita, pita haraka, pita, pita, pita. Sadaka pande yako ukienda. Haya, sadaka kando yako. Sadaka kando yako. Unainua kichwa juu, inua kichwa juu. Na hiyo, haya, amuka, amuka, sadaka.
Yako basi yako kando, weka, tengeneza mtoto, tengeneza mtoto haraka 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 wewe. Haya, weka sadaka kando yako ukienda, weka sadaka kando yako ukienda nyuma. Tengeneza kitambaa mama, tengeneza kitambaa yako mapema kabla ufike mbele hapa. Weka sadaka yako ukienda nyuma. Sadaka hakuna baraka ya bure, mafuta si ya bure. Tafuta baraka, tafuta baraka. Yeah. Msiende kupoteza baraka, usipoteze baraka yako. Tengeneza kitambaa mami, angalia juu, angalia juu. Haya, kando yako weka sadaka yako, ukirudi nyuma tengeneza vitambaa zenu. Pita haraka, pita haraka, weka basi yako ukienda nyuma. Pita, pita mami, tengeneza kitambaa. Haya, wamuka, weka sadaka yako, tafuta baraka ukienda nyuma. Pita, pita, pita haraka. Wamama, natengeneza kitambaa kabla ufike hapa. Haya, songa songa hapo. Pita, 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 pita pande hii, pita pande hii. Ruka, ruka haraka, kuja. Sadaka ni hapo ukienda nyuma. Sadaka hapo ukienda nyuma. Pita, pita, pita wewe. Tengeneza kitambaa. Wamama, mtengeneze vitambaa kabla mfike hapa mbele. Natoa sadaka yako ukipita. Sadaka yako pande yako iko kapu ya sadaka. Pita pande huko ukienda mami. Pita, pita, pita. Weka sadaka yako kando yako. Weka sadaka kando yako. Tengeneza hii kitambaa yako. Haya, simama. Weka sadaka kando yako. Kando yako kuna kikapu ya sadaka. Wamama, tengeneza kitambaa kabla kufika hapa. Haya, simama, simama haraka. Sadaka kando yako kurudi nyuma. Haya, unamuka unaweka sadaka kando yako. Sadaka kando yako, sadaka kando yako. Kupita haraka wewe. Tengeneza kitambaa wa mama. Unaweka, unapowekewa mafuta unaangalia juu, unaangalia juu ndio mafuta isimwagike chini. Haya, sadaka kando yako, sadaka kando yako, weka. Bahasha yako weka kando yako. Kuna kikapu kando yako. Haya, pamoja, weka sadaka kando yako. Tengeneza kitambaa wewe. Sadaka kando yako. Sawa, sawa. Sadaka kando yako. Sadaka kando yako. Sadaka kando yako.
Sadaka weka kando yako. Na watu wa ngoma pia mtatoa sadaka yenu, mkuje hapa. Na waadhirisha sana. Sadaka kando yako, sadaka kando yako. Haraka weka nyuma ndipo. Weka sadaka kando yako, sadaka kando yako. Kuja hapa. Sadaka kando yako. Mtu asibaki nyuma huko. Mtu asibaki nyuma. Kila mmoja awekewe mafuta. Ndio upate mwelekezi. Haya. Tukuje tusalamie mzee. Watu wa ngoma tutawaona hapa mbele. Watu wa ngoma tutawaona hapa mbele kujeni. Haya, watu wasalamie baba yetu, watu wasalamie baba yetu. Watu wasalamie baba yetu. Watu wakuja wasalamie baba yetu, watu wakuja wasalamie baba yetu. Hujapokea pilo. Baraka ni wewe kuitafuta. Baraka ni siri yako. Watu wa ngoma, watu wa ngoma, nitawaangalia sana. Nataka kuwaona hapa mbele. Tukuje tusalamie baba yetu. Watu wakuja wasalamie, watu wakuja wasalamie baba yetu na mama yetu. Watu wakuja wasalamie baba yetu na mama yetu.
Ngoma, kujeni msalimie mzee. Watu wa ngoma na kengele, kujeni tu msalimie mzee.